Niwashukuru kamati aliyeteua Mufti ya kuhamasisha hija. Mimi nimepita kama askari wa mwamvuli kuona hii kamati kama imefanya kazi vizuri tu, lakini washukuru waumini wa msikiti huu. Mmeuita Raudha au mmeuita Arafa? Mmeuita nifikiri Shekhe, Raudha ni Raudha, ni Raudhatul Janna. Sasa kama ni Arafa, niwashukuru waumini wa msikiti wa Arafa. Wa mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusema kweli, baada ya shekhe niliyemkuta naendelea na mada, hakukuwa na haja ya mtu mwingine kuzungumza, bali tungepeana mikono tukaenda nje tukatafakari yale yote aliyozungumza. Lakini mlango wa dharura ndio umeniingiza mimi kukaa hapa, haikuwa busara kabisa. Moja, tumefika hapa sisi tuko njiani kwa ratiba nyingine, lakini kwa umuhimu wa kikosi hiki, kikosi kazi cha Mufti ambacho kimefika mkoa wa Morogoro, ambacho kimeanza kazi baada ya kuteuliwa siku 3 tu, nami nimeshawishika nikaona nione wanafanyaje kazi. Sipendi mnishawishi na mimi niungane na nyinyi sababu nimeona kazi mnayoifanya ni kubwa na nimeona mapokeo ya wale wanaowasikiliza ni makubwa. Usishangae salatu al-asri msikiti huu ukajaa. Hizi habari ulizozitoa shekhe zikisambaa mjini hapa na hivi, kuna simu ziwekeni kwenye mtandao, zirushe watu wapande haisi, wapande mabasi waje kupata hii habari. Habari ya hija sio habari ndogo. Mimi ni kwa sababu sina ruksa ya kusema kuhusu hija, lakini nizungumze kidogo tu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema, alaikum bilqanaa fa innahu malu la yanfad. Sheikh amesema, Sheikh Kipozeo anasema kila mtu ana uwezo wa kwenda hija isipokuwa nia, lakini ni zaidi ya nia ni watu kukinai dunia. Ukiwa unajiita maskini hali ya kuwa wewe sio maskini, ni kwamba wewe hujaikinai dunia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni juu yenu kukinai. Kukinai ndio utajiri usioisha. Mimi wakati nafikiria kwenda hija nikakutana na mtu mmoja, namwambia bwana, na nia ya kwenda, nataka kwenda hija lakini sijawa sawa. Akaniambia wewe hujawa na nia. Kwanza uwe na nia, habari ya kuwa sawa na kutokuwa sawa ni kitu kingine. Na wallahi shekhe, nilipotia nia mwaka huu huo nilienda hija. Sijui pesa ilitoka wapi, sijui busara zilitoka wapi, yani kama vile nasukumwa na upepo, alimradi nia tu. Nilikuwa msikitini, nilipokuwa nyumbani nikawaambia watu wangu wa nyumbani na mzee wangu akiwepo. Mzee akacheka akasema, wewe unaweza kwenda hija? Nikamwambia shekhe, nina nia ya kwenda hija. Hakuamini, lakini nia ilianzia pale, na wallahi nikawezeshwa na Allah tabaraka wa taala. Leo nakaribia miaka 20 nimetoka hija, na umri mnauona toa miaka 20, lakini na kipato hakikuwa, sikuwa na kipato cha kutosha. Nilitanguliza nia. Ukishakuwa na nia tu, hata yule anayetoa sadaka ya kwenda hija, Sheikh amehamasisha hapo, hata watu wengine wamesha kwenda hija, wengine hawajaenda, wasizamini mipira, wapeleke watu hija. Hautapelekwa kama wewe hujaweka nia kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in. Sasa tusipoweka nia alafu tunataka kwenda hija, tutaendaje? Mufti wa Tanzania ametuma kikosi kazi hiki, ametutuma na sisi tunaopita nyuma ya kikosi kazi hiki tuhamasishe watu kwenda hija. Ingekuwa ametutuma mufti wa Tanzania tuhamasishe watu kutoa zaka, kutoa sadaka, ningekuwa na tafsiri tofauti. Wamekuja kuchukua hela zetu, wamekuja kutuchangisha. Sasa ni kama tunahamasisha kuswali hivi, nikiswali mufti anapata nini?
Hamuoni mufti anawapenda sana ndugu zangu? Tukihamasisha kwenda hija ni sawasawa na kuhamasisha watu waswali msikitini, watu waishi vizuri kwenye familia zao. Mufti anapata nini? Yeye upendo tu ule na wajibu wa kwamba yeye ni kiongozi wa ngazi ya juu. Sasa anaamrisha mambo mema, na busara yake ikampeleka asianze na zaka, asianze na sadaka, asianze na hili, asianze na lile, aanze na hija ambayo wewe unalipa hela yako, wewe unahiji mwenyewe. Wala hatusemi mufti hajatutuma mchangie hija alafu mufti atakuja kuselect watu watakaokwenda hija. Ndivyo hivyo Sheikh? Huyu ni mtu wa namna gani? Ni mtu wa mabadiliko. Sheikh Kikozeo hapo umesema maneno mazito, sema wewe ulikuwa mmoja wao wa wale wanaopiga BAKWATA vita, na watu wa staili hiyo ni wengi, ni wachache wenye ujasiri wa kusema kama yeye. Lakini hapa walio wengi mna familia, mna watoto. Inawezekana siku moja ukamwadhibu mwanao, si ndio bwana? Sasa kumwadhibu mwanao kwa kosa la leo ni kwamba umwadhibu miaka yote, unamwadhibu kwa kosa hilo, asiporudia kosa hilo inakuwa mtoto mzuri. Sasa mashekhe hawa ambao hawakuipenda BAKWATA waliadhibu BAKWATA, BAKWATA ikaongoka. Leo BAKWATA ni chombo safi cha Waislamu. Tumepata maswali mengi, lakini Shekhe BAKWATA ni binadamu. BAKWATA ni kama hospitali. Hospitali ya mkoa hapa iko wapi? Inaitwaje? Ya mkoa wa Morogoro. Hakuna hospitali ya mkoa. Ya mkoa inaitwaje? Hospitali ya mkoa wa Morogoro. Mwaka huu inaweza ikawa inafanya vizuri sana, mwaka kesho usifanye vizuri, mwaka unaofuata miwili au mitatu ikifanya vizuri sana, yaani watu wakatoka na Dar es Salaam, wakatoka na mikoa ya jirani, wakaja kwenye hospitali yenu ya mkoa wa Morogoro. Mnajua ni kwa nini? Mnajua ni kwa nini mashekhe? Hamjui. Akiingia pale daktari mbaya, ile hospitali haitafanya kazi vizuri. Akiingia pale daktari mzuri mmoja tu, kwa nafasi yake ya usimamizi, kwa nafasi yake ya udaktari wake, akafanya vizuri, watu watatoka nje ya mkoa wa Morogoro kuja kwenye hospitali yenu. Ndivyo BAKWATA imempata daktari mzuri anayefanya kazi vizuri. Asikwambie mtu shekhe, sisi, mimi nimekuja Morogoro, nina kazi maalum pamoja na hii, lakini na kazi nyingine. Mimi ni kiongozi mkuu wa taasisi ya Taawun Islamic Foundation Tanzania. Nimeambatana na kiongozi wangu wa kimataifa anaitwa Bi Hajati Zahara Abdallah, yuko kule kwa kina mama hapa, anasikia sauti yangu. Yule kwa renki mimi ni kiongozi wangu, niko naye hapa. Tumekuja kufanya nini? Tumesikia kikosi kazi kimeanzia hapa, tukaja kukisapoti, namba moja, na hivi niko na kisapoti. Namba mbili, tumefanya maendeleo kwenye mkoa huu. Pale kulikuwa na msikiti umekuwa na miaka 5 kwenye lenta, tumeweka tofali, tumeweka mbao, tumewezeka msikiti. Shekhe, kwa mabati ya msauzi, sio ya senene yani. Msikiti mkubwa huu mdogo tumeumalizia, watu wameshangaa, watu wanasema mimi nimetokea wapi? Siku zote mlikuwa wapi? Sema tulikuwa tunasubiri amri ya mufti wa Tanzania. Tumepata amri ya mufti wa Tanzania tuje tuwezeke msikiti huu, tumekuja tumewezeka. Sasa tujue hiyo amri ameipata wapi? Kama malaika amemshukia, amemshukia. Sasa tungekuwa na mufti anayewabagua watu wa msikiti ule, tusingewezeka. Tungekuwa na mufti anayetubagua hata sisi, tusingekuja kuwezeka ule msikiti. Lakini shekhe, kuna kazi nyingi tumefanya hapa. Kuna mama pale, yeye alikuwa ana nyumba, anakaa jirani na msikiti, lakini wallahi alikuwa ana adha, hana sehemu ya kujistiri.
Msikiti ukifungwa na yeye amefungwa mpaka asubuhi, mpaka adhana itoke. Sasa hapo utajua wewe, ujaribu kubana haja kuanzia saa 4 mpaka adhana ya fajiri itoke, uone hali itakuwa inafananaje. Tulikwenda pale kusaidia hiyo adha, tulipata kama taasisi, lakini tulipofika pale tukajenga Baitul Khala, ikaonekana ile kuwa nzuri kuliko nyumba. Tukalazimika kurudi tena kujenga nyumba ya yule mama. Pale pale tunajenga nyumba, tunaona mtoto anacheza lakini mfuko uko nje na nzi wanamrukia. Kitoto kimecheza tu, huyu mtoto ni kulikoni? Akasema huyu mtoto alipatwa na jipusu na nini na nini, lakini tumekosa huduma ya kumpeleka hospitali. Shekhe, tukapeleka mtoto hospitali akafanyiwa operation na madaktari wakaogopa, wanasema hatujui kama mfupa bado uko hai, maana mfupa hautakiwi kukaa nje, mfupa kukaa nje unaoza. Tukapeleka hospitali akapata huduma. Kwa hiyo tulikwenda kusaidia kitu kidogo, tukajenga nyumba kama taasisi, lakini tukasaidia na mgonjwa ambaye tukasaidia uhai wa mtoto. Kuna mtoto mwingine hapa Morogoro alikwama kwenye tatizo la kufanyiwa operation ya moyo. Amefika kwetu, tumegharamikia, amefanyiwa operation ya moyo. Mimi sitaki kukuambia gharama, lakini uliza ambao wamewahi kuuguza ugonjwa huo wa operation ya moyo. Sikwambii ni milioni 10, bali ni zaidi ya milioni 10 kwenda juu. Tumesaidia, lakini mambo mengi. Kesho tutakuwa na ratiba nyingine hapa mkoani, na hivi tulikuwa tuanze leo, lakini tumesitisha kwa sababu mashehe mko hapa na kazi mnafanya kazi nzuri, tukasema tuanze mkono kwanza pale. Kwa hiyo tunayafanya haya ni kwa nini? Tunayafanya haya ni kwa sababu ya uongozi mzuri wa Mufti Dr. Abubakari bin Zubeir bin Ali. Bin Ali ametulea. Shekhe, siku moja mtu akasema kuna watu wengi wanataka kusaidia, kuna watu wengi wana mipango mizuri, lakini hawapati nafasi ya kumfikia Mufti wa Tanzania. Niwaombe na nitume ujumbe kwa watu wa aina hiyo, wenye nia nzuri ya kufanya maendeleo, wenye nia nzuri ya kusaidia, wenye nia nzuri ya kushauri, wasisite kututafuta sisi tunaokuwa karibu na Mufti. Tutamfikishia ujumbe, tutawafikisha wao, wapeleke ujumbe, washauri, tujenge. Tanzania ni yetu, Uislamu ni wetu, Mufti ni wetu pia. Hakuna mtu anaweza kukwambia nilipeleka ushauri wangu kwa mufti wa hivi wa kujenga akanipuuza, bal anaweza akawa ameishia kwangu, anaweza akawa ameishia kwa yule. Hata sina uwezo wa kufika kwa mufti, hata sina uwezo wa kumwambia mufti kuna mtu nje uongee naye, tunaishia huko. Lakini ukimfesi uso kwa uso ukamwambia Morogoro tuna msikiti, tuna waumini wanataka wakuone siku moja, uswalie pale kwenye msikiti wetu, msikiti wa Arafa, Shekhe utakuja naye alimradi umfikie. Ni kazi ngumu kumfikia, lakini waone mashekhe hawa wanaowatuma, waambieni shida zenu, waambieni haja. Na ndugu zangu, sisi tunaopita pita huku tunakutana na mambo mengi. Sio kila mtu anahitaji pesa. Kuna watu wanahitaji ushauri. Kuna watu wanahitaji ushauri, wana jambo limewasibu, hawana wa kumwambia, wamwambie nini? Kama anafikiria anaweza kumwambia mufti, niye mpeni njia amfikie mufti, amwambie. Mufti anafikika ndugu zangu, na mufti anashauri na anashaurika. Kwa machache haya, turudi kwenye mada ya hija, tusisitize kwamba yafaa tukinai na kile tulicho nacho, lakini tupupie mambo ya kheri, ikiwa ni pamoja na hija. Tunazungumza hija kwa sababu ndio iko mbele yetu, pamoja na kwamba kuna swaumu, kuna shahri Ramadhani, lakini tunazungumzia hija kwa sababu maandalizi ya hija ni ya hivi karibuni, yanatangulia Sasa hivi tumekuwa tuna mawaidha ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, si ndio? Lakini tunaanza na hija kwa sababu ndio inaanza mipango yake. Kwa hiyo tusichelewe sasa, bwana, baada ya Ramadhani si ndio hija? Hija ndio inaanza kwa sababu maandalizi yanaanza leo. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.